Kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa zimezidi kupamba moto wilayani Mbogwe mkoani Geita, ambapo vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Pius Zakaria Lukaga, mjumbe wa kamati ya siasa wilaya na diwani wa kata ya Masumbwe, wanajitahidi kwa nguvu zao zote kuhakikisha wagombea wa chama hicho wanapata ushindi bila kupingwa.
CCM safi! Shenda safi! Hewa hewa, wapinzani hewa! Kijiji cha Senda hewa! Ukienda Budoda hewa! Ukienda Irangari hewa! Ndugu mwenyekiti, tuko hapa kwa lengo moja tu. Tumekuja kuwanadi kwa sababu sisi Chama cha Mapinduzi tunawafahamu na tunajua kwamba kazi wameshafanya na wanaendelea kuifanya na wanaiweza. Maendeleo yote tunayoona hapa katika nyanja zote za kiuchumi, ukianza na masuala ya miundombinu kama barabara, bahati nzuri ameelezewa vizuri sana Mheshimiwa Diwani kwamba walipoona kwamba kuna changamoto ya barabara, wakaamua serikali ya kijiji kukaa, wakapitisha, wakampelekea Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Diwani akapeleka kwenye ODC, wakaamua kwamba kuna barabara nyingi zimetengenezwa, lakini kubwa zaidi kuna barabara ya kilomita 19.48 itaanzia na itatengenezwa kwa kiwango cha lami, itaanzia hapa Masumbwe inaenda Iponya na itaenda mpaka kule Nyashimba. Hiyo ni kazi ya viongozi ambao leo tunaombea kura hapa. Lakini ndugu mwenyekiti, walipoona kwamba kuna changamoto kwa vijana wao hawana fedha, wakaamua wakakaa kwenye ODC, wakashirikiana, wakaenda halmashauri kuomba vijana wapate mkopo. Leo ninapozungumza kuna milioni 500 ziliingia mwezi wa 10 kwenye robo ya mwezi wa 10 mpaka wa 12 kwa ajili ya kuwezesha vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Hiyo ni kazi ya viongozi wa CCM tunaowaombea kura hapa. Lakini si hivyo tu, walipoona kwamba vijana hawana ajira na saa zingine wengine wamemaliza elimu ya juu lakini hawajapata pa kuanzia, waliamua kukaa serikali ya kijiji wakapeleka hoja kwa mheshimiwa diwani, mheshimiwa diwani naye akapeleka kule juu. Ndio maana mkuu wetu wa wilaya siku ya Mwenge aliweza kuwapa leseni vijana ya uchimbaji. Imetokana juhudi za hao viongozi ambao leo wanaomba nafasi hapa. Haya yote yanafanywa kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio chama ambacho kazi yake kubwa na shabaha yake ni kuhusu kuwasaidia wananchi. Ndugu mwenyekiti na wote mnaotuangalia hapa, yameelezwa mengi na mheshimiwa diwani kuhusu swala la afya. Swala la afya, zahanati inaendelea kujengwa na miundombinu zinaendelea kujengwa, lakini ukienda wilayani tuna kituo cha afya tayari. Tukiachana hapo, kuna swala lingine la elimu. Swala la elimu sambamba na upanuzi wa madarasa, lakini serikali hii hii kwa kuona wanateseka na kwa sababu ngazi zinaanzia chini, wameamua kukaa na kuishauri serikali. Walipeleka kwa diwani, mheshimiwa diwani wakapeleka kwa bunge, na ndio maana mpaka napozungumza kuna elimu bila malipo kuanzia awali, unamaliza unaenda form 1 mpaka form 4, lakini pia wameongeza kutoka kidato cha 5 mpaka cha 6 bila malipo. Ni kwa sababu ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao leo tumesimama hapa kuombea kura. Sasa hivi ukishatoka form 6 unapata na mkopo. Kwa hiyo wazazi sasa hivi wameshapumua. Hiyo ndiyo kazi kubwa inayofanywa na Chama cha Mapinduzi. Ndugu mwenyekiti, hapo mengi ya kuzungumza, lakini la kumalizia, viongozi hawa ambao wanagombea, ukiangalia nyuso zao na mchujo ambao Chama cha Mapinduzi kimewapitisha, wanaendana na itikadi na sera ya chama ya kwamba Uongozi bora, uongozi wenye usawa na uongozi wa ushirikishwaji, na wako tayari kuwashirikisha wananchi katika kusaka maendeleo. Na kufanya hivyo, wakiwashirikisha wananchi, maana yake watakuwa wanatenda haki. Na kutenda haki, ukiangalia kwenye maandiko matakatifu kitabu cha Mithali 14 mstari wa 34 anasema haki huinua taifa. Maana yake wako tayari kulinua taifa na kupata maendeleo.
Aidha, katika kijiji cha Shenda, Lukaga amesema wanajiandaa kuhakikisha kuwa wagombea wao wanapata kura za kutosha na kutetea ushindi wa chama.
Lakini kwa bahati nzuri nimesikia kwamba kwenye mkutano huu kuna wenzetu wapo wamekuja kuchungulia, wanakuja kuangalia kwamba wana CCM wanasema nini. Niwaombe sana, kama alivyo maandiko matakatifu, ukiangalia Mathayo 11 mstari wa 28 mpaka wa 30 anasema njooni kwangu nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Chama cha Mapinduzi kinaomba ili waweze kupumzika na mizigo yao, waje waungane na Chama cha Mapinduzi, ndio chama cha Mungu. Baada ya kuongea hao, wananchi wote mliopo hapa, niombe sana, inapofika tarehe 27 mwezi wa 11 2024, msiondoe kama ulivyo nyinyi, uchukue na watu 10 nyuma yako waende wakakipigie kula Chama cha Mapinduzi kwa maendeleo yako wewe mwana Shenda. Shenda Serema.
Serema.
Ale Serema.
Aleja.
Shenda Serema.
Aleja.
Mheshimiwa Diwani Serema.
Aleja.
Mheshimiwa Mbunge Serema.
Aleja.
Mheshimiwa Samia Serema. Baada ya kusema asante sana na Mungu awabariki na wakumbushe inapofika tarehe 27 mwezi wa 11 2024 mkajipigie kura Chama cha Mapinduzi. Asante sana kwa kusikiliza.
Nikiripoti kutoka kijiji cha Shenda, kata ya Masumbwe, wilayani Mbogwe mkoani Geita, mimi Paulo Kayanda, Kahama TV.